Naam, mpenzi msikilizaji, leo tunakuja na historia nyingine kabisa ambayo itakuleta katika msisimuo wa kufahamu dini na kabila au makabila mbalimbali au tamaduni na makabila ambayo tunaishi nayo katika ulimwengu huu wa Tanzania yetu hii. Maana wengi wetu tuna makabila, lakini makabila hayo hatujui yametokana na nini au ilikuwa kuwaje mpaka makabila hayo yakatokea. Hususani leo tunaingia katika mkoa au wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Wilaya ya Kondoa ina makabila jamii, tuseme Dodoma, yani mkoa wa Dodoma una makabila ambayo ni Wagogo na Warangi, Wachasi ambaye ni wanatambulika kwa jina la Wasi, kuna Wasandawe na pia kuna watu ambao wanakaa kabila fulani ambalo linakaa kama jirani jirani mpakani mwa Singida hivi, ambalo kabila hilo linajulikana kwa jina la kama Wandorobo, ambao makabila hayo mengi maarufu ambayo yanapatikana katika mkoa wa Dodoma. Lakini leo tunaingia katika wilaya ya Kondoa ambayo tunapata kabila la Warangi na Wasi ambao ni wanaita ni Wachasi, lakini wao wanatambulika kwa jina la Wasi. Kwanza tunaingia moja kwa moja kukuelezea jinsi gani ili kabila lilitokana na nini yani, au ilikuwa kuwaje mpaka wakapatikana hawa Warangi. Ni wadada warembo wazuri, wapenda dini, wanapenda sana kufuata maadili ya Kiislamu ambaye ni jamii ya Warangi. Lakini pia mpenzi msikilizaji, Kondoa ni kabila la watu ambao ni wengi sana, ambao ni weupe na ni warembo kweli. Yaani ni jamii ya wadada ambao ni weupe wazuri kweli kweli, yani warembo sana. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakudadavulia na kukuelezea makabila haya yalitokana na nini, ungefanya kama ni mara yako ya kwanza, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na ndio vikiwa vinatoka jikoni kabisa, na hakika utafurahia na utakuwa ukienjoy kila siku, hautojutia bando lako hata siku moja, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Na yote haya ni kukufanya wewe msikilizaji uwe unafurahi na kuenjoy na kutumia bando lako ipasavyo kabisa. Mpenzi msikilizaji, tunaingia sasa katika kukudadavulia na kukuelezea kabila hili la Warangi lilitokana na nini. Hii kabila hili ni jamii ya watu wa Ethiopia. Ethiopia enzi hizo za mababu zetu, kipindi hicho cha utumwa, Ethiopia iliwahi kutawala sana pande hizi za wilaya hizi za Kondoa, ambao watumwa hawa waliweka kambi, wakawa wakichukua watumwa wetu wale babu zetu na mateka wale ambao walikuwa wakitekwa kutoka wilaya hizi za Kondoa, wakiwapeleka katika nchi za Ethiopia kwenda kuwawekwa kama watumwa na kufanya kazi za kitumwa kule Ethiopia. Hivyo Ethiopia walikuwa wametawala sana maeneo haya ambayo kuanzia wilaya hii ya Kondoa ukienda mpaka unakaribia kutaka kuingia kama Singida, unarudi unakuja kuingia huku kama unataka kukutana na Manyara. Hapa katikati wa Ethiopia walitawala sana, na walikuwa wakichukua watumwa na kuwapeleka Ethiopia na kwenda kuwatumikisha kule kama watumwa kule kwa wafalme. Jamii hii ambayo ilikuwa ikitokana na hao wa Ethiopia ndio waliweka chembechembe na mbegu ambazo ni jamii ya Warangi. Warangi ni wadada ambao ni warembo, wanasifika kwa uzuri sana, na pia ni watu ambao wanapenda kujistiri, wanajiheshimu, wanajipenda na kujijali, na ni wasafi mno jamii hii ya Warangi, na wanapatikana sana sana maeneo ya Kondoa mjini, Bereko, Busi, Chandama, Jangaro, Soya, ukienda mpaka Mwairanje, Mwekisabe wanapatikana Warangi, mpaka huko ndani ndani Chubi huko Choro, Chololo, Jangaro huko Kwadero, Itorolo, mpaka hadi unaelekea Madisa, unaelekea huko mpaka ndani ndani huko ukote ambako wanapatikana sana Warangi. Na Warangi hawa jamii yao kubwa kabisa yani, na tamaduni zao, wana ngoma zao za asili ambazo huwa zinapigwa jamii kama ya mdundiko fulani hivi ambao wenyewe wanaita kadingili. Kadingili yani kadingili yani ni ngoma ambayo inaitwa yani kadingili, yani ambayo wanapenda sana kuipiga Warangi, ambao ukienda kwa mfano pande za Idindiri huko ndani ndani huko Chubi huko wanapenda sana kupiga hizo ngoma mpaka Kondoa ndani ndani, wanapenda kuzipiga sana hizo ngoma, ambazo hizo ngoma wakati wanazipiga wanapiga na kuimba na wakiwa wanacheza, na saa hiyo wanakuwa wamefunga nguo kiunoni na huku wakiwa wanacheza kwa kuinama, yani wanakuwa wanainama wanarudi nyuma, wanakuwa wanacheza kwa kurukaruka, yani ngoma fulani ambazo ni za asili za ndani kabisa. Na wakati wanacheza hizo ngoma wanakuwa wameshikana msululu, yani kama wameweka mstari, wanakuwa wanaume na wanawake wanashikana viuno na wanakuwa wanaruka kwa kucheza, wanarudi nyuma, yani wanakuwa wameshikana viuno. Hizo ndo ngoma za tamaduni za asili yao ambazo huwa wanapenda sana kuzigonga wakiwa maeneo yao ya kujigamba kama hayo maeneo ambayo nimekutajia. Na pia Warangi baada ya kuwa wameletwa, yani baada ya wale wa Ethiopia kuwa wametawala sana, wakawa wakichukua watumwa wanawapeleka kule Ethiopia na kwenda kuwatumikisha, lakini pia walikuwa katika ule mwingiliano sasa, wakawa wanaingiliana katika Waethiopia pamoja na hawa wa jamii ya Warangi, wakawa wamepatikana mbegu ambayo katika hapo hapo ikapatikana matabaka katika hao hao Warangi, ikazaa kabila moja ambalo linaitwa la Kichasi, yani wani waasi ambao walijiita Wachasi. Hao waasi wao ni jamii ya Warangi, lakini kabla sijaenda kukuelezea huko ilitokana nini mpaka wakajiita wao waasi, na kuelezea bado kwa Warangi ambao hawa kabila hii ya Warangi ambao tamaduni zao pia mwanzoni kabisa walivyokuwa wakiishi, vyakula vyao wanavyopenda kutumia sana, kuna kitu mboga ambayo wanapenda kuitumia sana sana, yani mboga ya asili ya kwao ambayo wanaitumia inaitwa kirumbu. Yani kirumbu ni mrenda ambao unachumwa mapolini au kwenye mashamba, kisha unaanikwa juu ya mawe au unaanikwa kwenye sehemu za mchanga, wanafagia, wanatandika sehemu, wanaanika. Wakishaanika wanachukua ule mrenda sasa wanauhifadhi. Wakisha uhifadhi, baadaye kama kuna shida ya mboga ya haraka, wanachukua wanatwanga kwenye kiuri kwa kutumia vinu na miko nani na hizi yani michi wanaita michi, yani miti ambayo inachukuliwa mti unachongwa, alafu unakuwa mrefu, alafu unachongwa kama vile mtwangio, wanakuwa wanatumia na kwenye kiuli ambacho kimetengenezwa mti wanauchonga kwa ndani. Wakishauchonga kwa ndani, wanautengeneza ule mti, alafu unakuwa kama shimo hivi, Wakishatengeneza wanaulemba kwa ajili ya kutwangia hiyo mboga ambaye alimaarufu inaitwa kwa Kiswahili ni mrenda, ambao kwa kikwao kwa Kirangi wanaita kirumbu, ambayo hiyo ni mboga ya asili ambayo wanapenda sana kuitumia wao sasa Warangi. Lakini pia kuna mboga ambayo inaitwa majani ya kunde, ambayo majani ya kunde hayo wanayachuma kipindi mabichi, wanayachemsha. Wakishachemsha kwenye masufuria makubwa, kisha wanaanika. Wakishaanika, baadaye wanaweka kwenye mifuko, wanahifadhi ndani, ambayo kwa jina maarufu wao wanaita sansa, ambayo hiyo sansa ni mboga ambayo ni ya asili, ambayo yenyewe haihitaji mbwembwe nyingi. Yani ukiweka sufuria, ukibandika ile sufuria, unaweza ukaosha, ukaweka tu pale kwenye sufuria, ukaweka tu mafuta kidogo na tuchumvi, ukamaliza pale. Ukisha koroga koroga, kati imeiva inachemka kidogo tu, unaipua. E bwana, asikwambie mtu, ni mboga moja tamu sana, inaitwa sansa. Mboga hiyo hiyo iliingiliana kwa jamii ya Wagogo kidogo, wanajiita nyafwe, yani nyafwe. Yani hiyo mboga kwa Kigogo wanaita nyafwe, lakini kwa Warangi wanaita sansa, ambayo hiyo mboga ni maarufu sana na yenyewe kwa huko Irangi, ambayo wanaitumia sana Warangi. Lakini pia chakula kingine ambacho cha asili wanakitumiaga, huwa wanachukua viazi. Wakishachukua viazi Warangi hao, na kuelezea tamaduni zao na vyakula vyao wanavyokula, wanachukua viazi wanavichemsha. Wakishavichemsha wanavikatakata vidogo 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 vidogo, yani wanavikata vyembamba vyembamba yani. Wakishavichemsha wanavianika. Wakivianika pia wanavihifadhi kwenye magunia ndani, ambao hata ikitokea njaa ghafla kwa mfano, au ikawa ikatokea labda kuna hitilafu ya shida ya njaa, wanachukua vile viazi na kuvichemsha. Wakishavichemsha wanarudi kuvila, yani vinakuwa vilaini kabisa, yani kinakuwa ni chakula ambacho ni kizuri tu na ni kitamu kweli yani. Wanachemsha wanakula viazi vibichi hivi viazi, yani viazi vitamu, achana na viazi batata vyenyewe, hivi viazi vitamu ambavyo wanakuwa wanavichukua wanavichonga, alafu wanavikata vidogo vidogo, yani wanavicharanga, yani kama vile virefu virefu, yani kama vile unacharanga chips, lakini wenyewe wanavikata kwa urefu yani, kisha wanavichemsha, kisha wanavianika. E bwana, asikwambie mtu, ukivichukua vile viazi ukavichemsha ukila, yani vinakuwa ni vitamu, alafu vinakata njaa haraka sana. Kwa hizo ni mbinu za wababu wa Kirangi waliokuwa wanahifadhi kwa ajili ya kujikinga na matatizo ya njaa katika kipindi cha misukosuko ya njaa, walikuwa wakitumia sana hizo vyakula. Lakini pia au hao Warangi, hata hii matembele hii wanachukuaga wanachemsha, wakishachemsha wanaziweka pia, wanachanganyia na huo mrenda. Umeona hicho kirumbu hicho. Lakini pia tabia hii Warangi hawa ambao wa jamii ya wa Ethiopia ambao wamelisi huko kutoka Ethiopia, mara nyingi sana tamaduni zao, ukitaka kwa mfano kuoa, yani kwa Warangi, kuna kitu ambacho kuna taratibu za kufuata. Katika season inayokuja nitakuja kukuelezea taratibu zao ukianza kuoa Warangi, tabia zao na tamaduni zao na kabila zao wanavyotaka na yani kila kitu na matambiko yao katika jamii hiyo ya Warangi. Lakini pia Warangi huwa ni watu ambaye wanapenda sana dini na watu ambaye wanajijali, wanajipenda na wanajithamini Na ni watu ambao wanasugua sana miguu. Yaani akianza kuoga hapo Mrangi, Mrangi anaweza akasugua miguu hata lisaa lizima. Yaani hawataki kuwa na tabia za kuwa na makenya miguuni. Ukisikia Mrangi anasugua miguu, ujue Mrangi anasugua miguu kweli. Na ni warembo wazuri, wanajipenda sana. Kwa hiyo baada sasa ya Warangi hao kuwa wameshakuwa, baada ya kuwa yani wameshika sasa hii Kondoa hii yote mpaka unaenda huko ndani ndani huko nakaribia hadi Dodoma, wakaja wakapatikana kabila moja ambalo linaitwa Waasi, ambao ni Wachasi. Wao ni jamii ya Warangi, lakini wao waliasi, yani ni watu ambao walitoka wakaamua kuanzisha kijimji chao ambacho wakajitenga pembeni, wao wakajiita Wasi, na hata lugha yao wanavyoongea ni tofauti kabisa, inakuwa ni Kibantu lakini ambacho kina jamii, yani kinaendana kama Kirangi lakini sio Kirangi, Kiburunge sio Kiburunge, kinaendana kama tena kama kinataka kuja kama kwenye Kiiraki lakini sio Kiiraki. Yani wao wanaongea tofauti kabisa na Warangi. Jamii hii ya hawa watu ambao wao waliasi na kujiita Waasi, wakawa wameanzisha sehemu yao na kijiji chao ambao wanapatikana kanda za Dodoma na Singida katikati hapa, wanapakana na Babati Manyara, ambao ukienda hivi wanapakana na Singida kwa magharibi, ukienda kwa hivi kusini wanapakana na Dodoma, ambayo wanapakana na Kondoa yenyewe. Sasa mpakani mpakani hapo, yani ndio wao katikati hapa ndo wengi sana wanajiita Waasi, ambao wanapatikana sana mitaa ya kuanzia Bukulu unakuja hapa mbele mbele, kama unaelekea, kama unakuja Babati hapa, unakuja sehemu moja Kichangani, ambako wanaishi sana au Waasi. Na Waasi ni hao hao, ni jamii ya Warangi, nao ni warembo na ni wazuri, wamejaliwa, na pia tamaduni zao haziendani sana, yani hazipishani sana na Warangi, kwa sababu ni hao wao Warangi, ila tu waliasi wao wakajiita Waasi, ambao ni Kichasi, wanaongea wao Kichasi, yani lugha yao kidogo inataka moyo, ni ngumu. Kichasi ambayo wanaongea kama Warangi lakini sio Warangi. Basi hivyo ndo tamaduni na kabila la Warangi lilivyopatikana kutokana na Waethiopia baada ya kuzamia na kuteka babu zetu na bibi zetu, na wakawa wanawapeleka utumwani, na huku wakawa wameacha mbegu ambayo ndio ikatokea jamii ya Warangi, na ndio maana Warangi ni wazuri sana, yani jamii ya watu wa Ethiopia ni warembo na wamejaliwa, pia ni wakorofi. Hata ukihitaji kuoa mwanamke wa Kirangi, e bwana, ujipange, kwa sababu tabia zao yani ni changamoto. Unaweza ukamwoa Mrangi lakini ukashindwana naye kitabia tu, maana ni warembo wazuri, lakini tabia zao kidogo zinahitaji uvumilivu, maana ni watu ambao hawapendi kupelekwa pelekwa, hawapendi kupangiwa pangiwa. Halafu pia ukimsumbua sana hakawii hata kukuondoa. Yani Warangi tabia zao, anaweza kama ameamua sasa kukudharau mtoto wa kike, anaweza akakutengea chakula mume wake sasa, alafu akakunyoshea na mguu akakwambia warini waho mboanijo aho sumura, yani anakuelekeza kwa mguu chakula na mboga yani.
Unatakiwa ujipange unapoenda kuoa hili kabila, maana jamii ya Warangi ni watu ambao wanajiamini sana, halafu hawataki kupelekwa, wanajiheshimu kwenye dini, wanapenda sana dini, na watu ambaye ni wakarimu, wacheshi sana, ila wakorofi ni wakorofi. Yaani ukisikia wakorofi, wakorofi kweli, ambao ukitaka kuwapata vizuri au ukitaka kujua asili zao, sogea kuanzia kama unatokea kuanzia hii Kondoa mjini ukaelekea huku Busi, Chandama huku Itololo, Jangaro, Kwadero, wote huko ni unawakuta wenyewe mpaka hadi wanasogea hadi Mrijo, wanaenda kama Matui, hawafiki Dosdosi, wanarudi hivi, wanaingia kama wanaenda Kiteto, hawafiki Kiteto sana, wapo lakini sio wengi sana. So hapa katikati na huku unakuja mpaka hadi unafika Bukuru, unakaribia sasa kuingia Manyara mpakani hapa, huku anakuja mpaka hadi Garapo. Ni jamii ya Warangi hao ambao kiukweli ukiwaona mashallah, inshallah Mungu kawajalia ni warembo. Ila sasa ukitaka kuoa Mrangi ujipange, kwa maana anapoishi na wewe huwa ana tabia ya kufanya chochote kile, mradi achukue hata pesa kwa namna yoyote ajenge kwao. Yaani hiyo ni mila na desturi. Unapoishi naye lazima tu atafanya namna yoyote aweze kujenga kwao, maana anajua wakati wowote hata mkiachana, akirudi nyumbani hawezi kukaa tena kwao, ataenda kuishi kwenye nyumba yake ambaye ameijenga. Kwa hiyo anapoishi na wewe, tahadhari, mara nyingi sana huwa anapenda kufanya namna yoyote, hata kujibana kimatumizi, atabana vyovyote, mradi ajenge kwao. Yaani hiyo ni mila na desturi zao. Akiachika kwa mume wake harudi tena kwa mzazi wake, anaenda kukaa kwake. Kama hajabahatika kujenga, ataenda atapangisha. Umeona eh? Kwa sababu wao Warangi washajiwekea tabia zao na tamaduni zao kwamba ukirudi nyumbani kama umeolewa afu ukaachika ni kama dharau kwa mzazi au heshima mbaya kwa mzazi, na pia unakuwa umeshakuwa alafu unarudi tena kuja kukaa kwa mzazi. Kwa hiyo haipendezi kitamaduni zao na tabia zao. Yuko razi ajenge nyumba kwao kwa ajili ya kujipanga, na kama ataachika basi anarudi kukaa kwao. Ukimkuta ambaye amesoma vizuri dini kweli, wanaheshima, wanajali, wanathamini, lakini kama nilivyokuambia, usije ukamkwaza Mrangi. Mrangi ndio maana unasikia kuna kauli wanasema, ukikutana na Mrangi na nyoka, uwa Mrangi acha nyoka, kwa sababu yani kitabia walivyojijengea kwamba akiamua kuwa na roho sasa akavaa ile roho yao, sasa ana roho mbaya sana. Mrangi ana roho mbaya sana. Kama ukitaka kuishi nao unaweza, ni wakarimu ukifika kwao kwa mara ya kwanza, ni wakarimu, utasema sasa hapa ndo nimefika Kondoa kabisa. Lakini akishakukaa akakusoma tabia yako na akakujua, ndipo anapoanza kuonesha dharau. Wanadharau Warangi wanadharau mno, na pia katika tamaduni zao huwa wanafanya kukeketa, ukeketaji ambao unazuiwa sana na serikali, lakini wao wanatumia ile njia ya kujibana na kufanya kwa siri, ambao yani wanafanya hata watoto bado wadogo wanaweza wakawapeleka kwa siri, au pale binti anapovunja ungo basi anawekwa ndani. Wakishamweka ndani pale pale wanamfanyia ukeketaji, lakini ni kitendo ambacho kinafanyika kwa siri, ambaye wakitoka hapo, wanapomtoa sasa ndani, wanakuwa tayari wameshamfanyia ukeketaji. Na pia kwa jamii ya Warangi, kwa wanaume wao huwa wanapokuwa wamepata mwanamke, wanapopangiwa mahari, basi mzazi hugharamia na kutoa kila kitu na anaozeshwa. Akishaozeshwa, mkwe anakaa kwa mama, yani kuna muda unapewa wa kukaa na mzazi, mama mkwe, yani unaweza ukapewa kama ni mwezi mmoja au miwili, ikibidi hata mitatu, alafu unakabidhiwa mji wako sasa, unapewa nyumba ya kuishi na kukaa na mke wako kwa Warangi, ambapo ameshaoa sasa. Anaweza akakaa wiki, mwezi, miezi miwili au mitatu, kisha anakabidhiwa nyumba yake na mji wake, anaanza kujitegemea sasa na kuishi na mke wake. Na pia katika tamaduni zao Irangi kabisa sasa ndani ndani, wakitoka hapo baada ya kumaliza sasa mavuno yao, kipindi cha mavuno ndo huwa wanafanya ngoma zao kwa wingi sana, wanapiga zile ngoma zao za asili, na hapo hapo ndo wanafanya kutahiri watoto, na wanapotahiri wale watoto huwa wanafanya mkusanyiko, wanawakusanya. Wakishawakusanya wanawaweka sehemu, wakishaweka sehemu wanawatahiri na wanakuwa wana maadili yao ambayo wanawafundisha watoto pale katika majando yao. Sasa wanakaribia kutofauti kidogo, waende sawa na yani, wanakaribiana na Wagogo jinsi wanavyofanya tamaduni zao, lakini wao wanawaweka kwenye manyumba au holu, wanatafuta wanawatahiri. Wakishawatahiri wanakuwa wanawafundisha kule tamaduni zao na kabila zao jinsi zinavyodai na nyimbo zao. Wakimaliza wanawatoa baada ya kuwa wamepona, wanawachezea ngoma siku ya kuwatoa, wanawachezea ngoma ambao ngoma ya kiasili, na wakimaliza kuwachezea ngoma ya kiasili wanawarudisha sasa, wanakuwa nyumbani, na baada ya hapo wanakuwa tayari sasa kukaa katika majumba yao sasa. Lakini pia wakitoka kama kwenda kuwinda, labda wanazunguka na kuwinda wakiwa wamefungwa shuka au yani kishuka hapa kiunoni na huku kwenye rubega huku, wanatoka kuzunguka huko kwenda kuwinda na kuzunguka kutafuta vitoweo na mboga na kurudisha katika majando yao. Jamii hii ya Warangi pia wakimaliza mavuno yao, baada ya kuvuna sasa, wanapokuwa wanacheza zile ngoma zao, tamaduni zao zile za kufurahi, yani tuseme wanafurahia yani yale mavuno yao nini, baada ya kumaliza mavuno nini. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana wanapenda kucheza ngoma zao usiku usiku, Bai kuanzia saa 2, saa 11, saa 12 mpaka hadi bai saa 5, saa 6 ndio huwa wanacheza sana ngoma zao za asili. Na pia ukiingia kabisa kindani kabisa kitamaduni sasa kwao kabisa kindani kabisa, kama ni mgeni, mfano mkwe umeingia katika tamaduni zao, yani ambao umeoa hapo, labda mkwe, mama mkwe anakaa chumbani, yani kati kama mnaongea ndo umeingia ndani kwao. Sasa mama mkwe anakaa chumbani na wewe mkwe unakaa sebleni, mnakuwa mnasalimiana kwa kuongea sasa, maana ni watu ambao wanaheshimu sana wakwe. Hawezi kukaa akachanganyana na mkwe, yani wakakaa, yani mkwe, yani mtu ambaye umeoa kwao alafu ukakaa na mama mkwe jirani, yani hata hatua mbili au tatu, hapana. Wao kwao ni mwiko, wanakaa mbali. Hata kama anatembea mfano njiani akakutana na mama mkwe au baba mkwe akakutana na mama mkwe akakutana na baba mkwe wake, anaweza akabadilisha hata njia akapita njia nyingine, yaani hawezi kupishana na mkwe katika njia moja, atapita mbali kabisa kwa kukwepa, kwa sababu hairuhusiwi kukutana karibu ukapishana na mama mkwe karibu. Ni watu ambao wanajiheshimu sana na wakwe, yaani anaweza akakaa mbali sana akakwepa kabisa asikutane kabisa na mama na baba mkwe, yani karibu. Hata kama mmegombana labda na mke wako mkaenda kusuluhishwa, mkwe anakaa mbali sana na wewe, yaani baba ndo atakaa karibu na wewe, lakini mkwe wako wa kike haruhusiwi kabisa kukaa na wewe, anakaa mbali. Ndo mila na tamaduni zao hazitaki kukaa karibu na mkwe, yaani inaonyesha kama heshima, ni dharau sana kukaa karibu na mama mkwe, kama wa kabila za sasa hivi ambazo watu wanakaa na mama mkwe zao, yani kama mtu na mke wake, yani wanakaa mpaka wanaongea hadi wanagonga. Kwa Warangi hiyo tabia hakuna, wanapenda kukaa mbali sana na wakwe zao kitamaduni zao yani. Na pia ukiachilia mbali kukaa mbali, kwa mfano kama ukampiga mtoto wao akarudi kwao, kwenda kumrudisha, kuna mila na tamaduni zao inabidi ufuate. Kuna faini utapigwa, na pia utapewa faini zile. Mfano unaweza ukalipishwa kondoo au mbuzi au ukapewa hata ukalipishwa hata kanga, kitenge kwa wale wabibi wale ambao wanakuja kusuluhisha tatizo lako. Yaani wanasema ile kufuta makosa ya kumpiga mtoto wao, au kama ulimtukana au labda ulimfanyia kitu cha tofauti, huwa wanapenda kuwalipisha kondoo, mbuzi au hata kitenge, kanga. Na kama ni walioshika dini, basi watamaliza kwa dua, watafanya sadaka kidogo, watachinja kama ni chochote, kama ni kuku, kama ni mbuzi, watapika na vyakula kidogo, wanafanya sadaka na kuwapa watu wakala kile chakula kwa ajili ya kuondoa mabalaa na mikosi ya tatizo ambalo limetokea kwako. Na pia kama utamtoa kwa kumtupia nguo nje, siku nguo zinarudi ndani, lazima kuna mila na tamaduni pale zinafanyika, kuna vitu wanafanya pale ndo nguo ziingie ndani. Yaani huwezi kumrudisha tu na nguo zake akafikia kuingia ndani. Kwa hiyo kuna tamaduni, yani kama umemfukuza kwa kumtolea nguo nje, kuna mila na tamaduni inatakiwa zifanyike kikwao, ndo urudishe nguo ndani. Kwa hiyo hizo ndo tamaduni zao na mila zao kwa hao jamii ya Warangi.
Wasi wao hawako tofauti sana, ila wao ni watu ambaye waliasi wakatoka wakajiweka pembeni wakajiita Wasi. Wao tabia zao na tamaduni zao ni kama tu wenyewe walivyo Warangi, lakini kuna tofauti ambazo zimetolewa kwao. Kimilamila sana wametoka, hawapo kimilamila sana hawa Warangi na Wasi. Wasi wao wametoka kimilamila, yani vile vitamaduni vile vya kizamani zamani vile wamevitoa. Wao wameishi kama kisasa zaidi, yani wapo kama Kiswahili fulani hivi. Wao tamaduni zao ni za kawaida tu ambazo wanasuluhisha kama Kiswahili zaidi, yani kama wametaalamika, wametoka kwenye ule urangi wakawarudi wao, wamerudi kama wao sasa kiasili ya Kiswahili kabisa, wapo kiasili ya Kiswahili. Kwa hiyo makabila hayo ambayo yanapatikana Kondoa, mitaa ya kama unaelekea huko kwa Simba Simba wapi, ndo jamii za Warangi wanakopatikana. Na pia vilimo, katika kilimo ambacho wanapenda sana kulima, yani vilimo wanavyopenda kutumia, wanapenda kutumia mapunda kwa kulimia na ng'ombe, na pia wanapenda kulima sana mbaazi, mahindi, na pia ndio kilimo chao kikubwa ambacho wanapenda kukitumia. Kuna sehemu zingine wanalima hata huu mtama, mitaa ambayo kidogo kuna uhaba wa mvua kidogo, lakini kilimo chao kikubwa sana Warangi wanapenda kulima mbaazi, alizeti pamoja na mahindi, ndo kilimo kikubwa ambacho wanapenda kukilima sana kwa kwao. Na kama nilivyokuambia, wanatumia sana kulima na ng'ombe, mapunda na majembe yao. Wanapolima sasa huwa yanakuwa ni mafupi, yani wanakata mafupi, yani wanainama, wanalima huku wameinama. Hawapendi kulima wakiwa wamesimama. Kwa hiyo vijembe vyao wanakata vinakuwa ni vifupi kidogo. Na pia huwa wanapenda kualika kama viwili, yani kama chama, wanaitana, wanaalikana, wanapika vyakula, wanapeleka shamba, alafu wanalima kama share. Wakimaliza kulima kwa huyu, kesho wanaenda kwa mwingine, wanalima, wanapika tena vyakula, kesho wanaenda kwa mwingine, wanalima, wanapika tena vyakula. Kwa lugha maarufu wao wanaita kama kiwili, yani kualika, yani wanaalikana, wanaweza wakaalikana kama 10 wakaenda kulima kwenye shamba la mtu mmoja, wakaalikana tena 10 wakaenda kulima kwenye shamba la mtu mwingine, kesho wanaenda tena kulima kwenye shamba la mtu mwingine, katika kilimo chao ambacho wanapenda kulima. Na pia hata karanga wanalima na njugu mawe, lakini sana sana wamebezi sana kwenye mbaazi, alizeti na mahindi, ingawa karanga pia wanalima, njugu wanalima. Na hao ndio jamii ya Warangi ambao ni watu kutoka Ethiopia, ambao ni jamii yao kutoka Ethiopia. Kwa kweli wamejaliwa uzuri, mashallah, ni warembo na ukiwaona utavutiwa nao. Wanapenda kujistiri, kujiheshimu, wanavaa mavazi yao kwa kujiheshimu, lakini pia tamaduni zao ndo kama nilivyokueleza, na kabila zao ndo zinapatikana sana Kondoa. Kondoa ni mji yani ndo kama mji mkuu ambao vijiji vyake ndo kama nilivyokutajia, ambao Warangi yao kwa sasa wametapakaa, wametembea, wamezunguka kila karibu Tanzania yote, lakini wilaya yao kuu ni Kondoa, wilaya mkoa Dodoma, ndio wanapatikana jamii ya Warangi weupe, warembo, warefu, wazuri, yani kama nilivyokuambia ni jamii ya Waethiopia. Kwa hiyo hilo ndio kabila la Warangi. Bwana, mpaka hapo nimekumalizia katika historia hii ya Warangi. Endapo tutapata majaliwa, nitakuja nitakuelezea kabila La Wagogo na sehemu zao na maadili yao pamoja na vitu ambavyo wanapenda kutumia, vyakula vyao. Asante kwa kunisikiliza, nashukuru sana. Tutaendelea.